Na moja kwa moja basi nipate kujuza nilifika katika maeneo yepi katika zile pita pita za kwangu. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu tu kwa kiduchu tu nigusie maeneo mawili hivi kwa ajili ya muda. Naam, nikafika eneo la Muraru kule Embu. Watu wa Embu mpo kule Muraru, ambapo wenyeji wa hapa walimkashifu mzee mmoja kwa kumpokonya jamaa mmoja ng'ombe aliyemzawadi alipokataa kumwoa mjukuu wake. Huyu ni mzee ambaye amelea mtoto ambaye ni mjukuu, na la kushangaza ni kwamba samahani pale. La kushangaza ni kwamba mzee huyu aliona kijana fulani, au kijana akawa ni rafiki wa chanda na pete na mjukuu wake ambaye ni msichana. Kwa hivyo akaona huyu kijana basi ni kama wanapanga kuoana na mjukuu wangu. Kwa hivyo akafika mahali akaona si ana ng'ombe kadhaa, na akafika mahali akaamua, akamzawadi kijana, akamwambia shika huyu ng'ombe wa maziwa. Na kweli alikuwa ni ile type ya kutoa maziwa, ng'ombe mzuri sana, akazawadi kijana. Lakini baadaye, baada ya muda akasikia kijana kumbe anapanga kuoa, kuna msichana mwingine jirani yake ambaye anataka muoe. Mzee aliposikia hivyo alienda huko akamwambia nipe ng'ombe wangu. Akamuuliza kwa nini mzee, mbona si ulimpatia? Akasema hapana, siwezi afford kuona, nilikuwa nataka mjukuu wangu ndiye anywe maziwa ya ng'ombe hii. Kwa hivyo siwezi afford kuona mwingine akikunywa maziwa ya ng'ombe nilipeana, sikubali. Kwa hivyo sijui huyu mzee alikuwa sawa ama hayasemi kitu. Yalifanyika wapi? Mraru kule Embu. Nimalizie katika, nikavuka mpaka eneo la Makueni kule Mali, ambapo basi inasemekana kwamba pia kuna kisa kimoja ambapo kijana mmoja kanisani alikaa muda mrefu hajaweza kuoa na ni kama hajapata mtu. Na pastor akaona mimi kama mchungaji wake akamhurumia, akaamua akatafuta, akapatana na dada fulani, akaona udada pia na alikuwa miaka misonga songa, akaona hapana, juu hao basi wamekaa, akaunganisha, akamwambia kijana sasa, huyu naona huyu ndio basi, wewe chukua huyu oe, chukua. Kijana akakataa, pastor akakasirika. Yaani wewe mwenyewe umeshindwa kutafuta, umesaidiwa, umeletewa, pia unakataa. Sasa utasaidiwaje? Pastor alifanya vizuri ama na huyu kijana alifanya poa kukataa ama sijui. Yaani mwenyewe umeshindwa. Sasa ukisaidiwa pia hutaki. Anasema huyu ni mzee sana. Kwani wewe ndio mtoto? Okay, sawa. Yalifanyika wapi? Kule Makueni. Mali, semi kitu, nimeacha, nime left. Ni katika pita pita za kwangu. Wasemaje? Bila shaka make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe alafu moja kwa moja itakuwa vema. Kwa hivyo click kwa neno subscribe, ukiambia sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, weka comment yako hapa nipate kujua je, wasemaje kuhusiana na maneno ya Muraru kule Embu na vile vile pia eneo la kule Makueni. Wasemaje? Alafu click kwa thumbs up, alafu weka comment yako na copy the link and share. Mungu akutende wema. Haya basi, moja kwa moja pia msikilizaji, katika kule kumalizia malizia, naona muda wangu kidogo umeyoyoma kweli kweli, mambo safi, lakini tunapozidi pale kwa moja, naona kuna jumbe ambazo niweza kupata pale. Mmoja anasema Mandala, tuweke mambo ya paruwanja, makanisa hapa Kenya zimepotoka, alafu waumini wanashangilia na kupiga makofi kulingana na mfuko au pesa. Haya ndio hapo. Good morning Vicky, asema siku ile tutaachana na kutaka pesa kama viongozi wa makanisa, hiyo siku ndio tutajua kuheshimu madhabahu na hapo hapo baraka zitatujia kwa wingi. Kanisa itaheshimiwa na kila mtu. Fundi tosha kutoka Mlolongo huyo. Vile vile pia mwingine hapa anasema vipi? Anasema tunaenda kanisa kuabudu, si mambo ya siasa. Wachungaji wasimame imara na masharti, na waweke masharti sawa sawa. Vile vile pia kuna mwingine hapa anasema vipi? Mwingine hapa anasema pale kwamba Victor, mimi ningependa wachungaji wawe kama my pastor Joseph Amanya. Yeye hupeana mwelekeo kabla asimamishe mgeni. Yeye huambia siasa ungoje kanisa lifungwe, mkutane na watu wako kule nje, ndio vizuri. Bro Dickson Drogba pale. Alafu mwingine anasema vipi? Anasema praise the Lord, Bena Walangata, wachungaji wawe macho, wanachanganya injili na siasa. Please, wimbo wa Munishi usijaribu kuchanganya. Okay. Mwingine hapa anasema kwamba hata iwe Yesu Viki, swali langu kwa wanasiasa ni kwani hawana church yao leo huku Sunday ingine kule kule, tanga tanga tu. Huyu ni Ruth hapo anasema anatangatanga kila makanisa. Haya, wachungaji ndio wanawakaribisha kwa madhabahu kila wanajua vizuri wanasiasa kazi yao ni siasa tu, lakini wanao uwezo wa kudhibiti hali ya kuambia. Naam, mwingine hapa anasema pale wachungaji ndio okay, natumai ndio huyo anarudia pale.
Alafu mwingine anasema vipi? Asema pale kwamba Bena Walang'ata asema na Wakristo na wanasiasa wote wapewe wimbo wa Munishi, injili ni ya Mungu. Sawa sawa. Mwingine hapa mwisho asema pale Viki, sasa sema narudia pale naam. Sasa kwa maoni yangu hao wanasiasa wasiruhusiwe kueneza siasa zao kwenye nyumba ya Mungu. Mbona wasipeleke hizo pesa zao kwa watoto yatima, wakongwe, wajane na wote kanisa ili wafuate kura, wapate kura. Viki pastors ndio wanaweza tusaidia hapa. Okay. Napata kujua kwamba si wanasiasa, si wachungaji wote ambao wanaruhusu tabia hii, na si makanisa yote, ni baadhi tu, maana naamini kwamba kuna makanisa ambao pia hawaruhusu vitabia kama hivi. Kwa hivyo si wote, lakini pia tupate kujua kwamba ni tabia ambayo si nzuri kupeleka siasa kanisani. Badala watu kule injili, tunaenda pale kujua oh, sijui ni chama gani, sijui ni chama ya Mandala, sijui ni chama ya Mado, sijui ni chama ya Viki. Hapana. Nafikiria kanisani wacha tujue kwamba ni pahala pa kuabudu, itakuwa vyema zaidi. Naam, kwa wana team Twitter, team Facebook, mimi naona Anta huwa sema kutoka Dandora bado nazidi kubarikiwa Viki. Wanasiasa wanakula siasa, hivyo ni jukumu la wachungaji kusimamia ukweli na kusema la kwa wanasiasa kanisani. Wangojee tu watu huko nje wajipange, wapange mikutano yao. Na mpendwa msikilizaji, wacha muda unaruhusu kufika pale, tunafika ukingoni. Lakini katika yote ni vyema tuweze kudhibiti maeneo haya yale. Unajua ni muhimu sana kuweka sheria, kuweka mikakati na kuhakikisha kwamba sheria zimefuatwa, la sivyo tunachafua madhabahu ya Mungu. Maana wengine wanakuja pale na uchafu wao, wengine wanakuja pale na tumezoea wanasiasa nchini Kenya, wengi wao wanatoa ahadi za uongo, wengine wanarushiana cheche za maneno. Kwa hivyo basi, mbona tulete hayo kanisani? Si vema. Kwa wachungaji na viongozi wa kanisa tuweke sheria. Nakumbuka kuna mmoja aliongea na akasema kwamba wakati tulikuwa na ibada ya kutawazwa kwa presiding bishop wa sasa hivi, unapata kwamba aliyekuwa presiding bishop wa AIC Kenya aliweka sheria katika sherehe hiyo na hakuna aliyevunja hiyo sheria, zilifuatwa. Kwa hivyo tunaweza tukaweka sheria, tunaweza tukaweka mikakati. Wanasema twende kanisani tuabudu, sikatai. Wanasema twende kanisani tuabudu, kuwa na kanisa ambalo wewe huenda, enda pale abudu, lakini sio kufika mahali kuruka hapa na pale na kwenda kurushiana watu maneno. Jua pahala pa kuweka siasa, panga mkutano wako, panga, ita press conference, wanahabari tutakuja kule turipoti kile ambacho nataka turipoti, lakini sio kanisani. Anyway, tusupport makanisa, twende pale kanisani, tuhubiriwe injili, tukule injili, tuombe pamoja, lakini mambo mengine tusiweke pale, tusichafue madhabahu na maneno yasiyofaa, maana si kila mmoja aliyepo kanisani anakuunga mkono wewe. Kwa hivyo please, haya, Mungu akutende wema. VMM mkipenda Victor Mado Mandala, tuadiana hapo kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kuna dada hapa kwa jina ajulikana kama Judy pale, Judy Wangari asema pale nahitaji mkono. Hakika tunahitaji mkono wa Bwana tu katika yote. God bless you. Shalom, shalom. Na Mungu akutende wema pote pale ulipo. Nashukuru sana kwa pamoja nawe. Make sure hujaondoka pale kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, alafu ukisha kiambia sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapo kando. Na bila shaka ukishafanya hivyo, hapa chini weka comment yako. Hapa chini tu kuna sehemu ya write a comment, itakuwa vyema zaidi. Na ukisha subscribe alafu click notification bell, inasaidia kwamba wakati tunapoenda live, bila shaka unakuwa notified, na vile vile pia wakati ambapo tuna upload chochote unakuwa notified. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure umesubscribe, ukiambia sign in na Gmail account yako, click notification bell, alafu weka comment yako hapa chini. Hapa juu kuna nini inaitwaje, kuna ile link, copy the link, share, alafu click kwa thumbs up. Thumbs up inamaanisha like. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, comment hapa chini, ni juze lipi limekubamba zaidi, ni lile la mzee kunyang'anya kijana ng'ombe, ama vile vile pia upande huu mwingine kule mali jamaa kukataa mke na mwenyewe ameshindwa kurusha mistari. Kwa hivyo lipi limekubamba zaidi? Make sure umesemezana nami pale tunapozidi kwa pamoja. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Make sure umeshare ujumbe huu, tuzidi kusemezana zaidi, tujipe raha ndani ya Yesu, au sio? Kwa hivyo mzee huyu alikuwa na haki ya kumnyang'anya kijana, lakini utapewaje ng'ombe na babu alafu nakataa mjukuu wake? Kijana naye alikuwa sawa kweli? Na upande huu mwingine mwenye alikataa na mwenye alikuwa, anyway, ndio mambo hayo. Na mchungaji ana haki ya kutafutia mtu mke iwapo mtu ameshindwa kurusha mistari, ako sawa?
Sijui wasemaje. Semezana nami pale, weka kwenye comment section, itakuwa vyema zaidi. Kumbuka kusubscribe, then click notification bell ambayo iko hapa kando, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, na bila shaka hapo ndio utatumia mail wakati ambapo tuna upload chochote. Na weka comment yako pale, click notification bell, alafu baada pale copy the link and share. VMM ukipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya Pitapita za kwangu siku hii ya leo. Shalom, bye bye, God bless you. I love you all.